Kaunti ya Mombasa ambako bandari ya Mombasa imepata msukumo mkubwa kufuatia mradi wa ujenzi wa barabara mbili za Kipevu na Mbaraki kutokana na ushirikiano baina ya shirika ama serikali ya Uingereza, halmashauri ya bandari nchini KPA na usimamizi katika kaunti ya Mombasa. Barabara hizo mbili ambazo zinaunganisha sehemu muhimu kutoka na kuingia bandari ya Mombasa zinatarajiwa kuimarisha muunganisho na kuimarisha ufanisi na usafirishaji wa mizigo kutoka bandari ya Mombasa na kusafirisha hadi sehemu zingine za nchi. Shughuli hiyo ilihudhuriwa na balozi wa Uingereza nchini Jane Marriott, gavana wa Mombasa Hassan Joho na kaimu mkurugenzi wa bandari ya Mombasa Balozi John Mwangemi. Tayari maandalizi ya kuanza kwa mradi huo yameanza.
Lorry drivers used to have to sit for 6 hours to get through here. With this road, it will be 30 minutes. These are the things that are revolutionary. They may not look a lot, but they will transform the lives. They will help rejuvenate the economy. They will help bring jobs. And I'm just so delighted that the UK can be in partnership, Governor, with you and Kenya and the people of Kenya to help deliver this.
There is no reason as to why they shouldn't turn into 24-hour operation. And once they do that, it means they are creating 2 more shifts for employment. So we'll have a lot of young people knocking on their doors to be given jobs.
This is a very important initiative today. It's part of the government's resolve and commitment towards creating an intermodal transport system, which not only promotes greater levels of efficiency, lower costs and time of transportation, but connects to the East African community and beyond.
During transfer of vehicles from the port to a CFS, we promise our customers efficiency, we promise safety and security. Now that is what this road does to us. It ensures that the transfers from the port is actually swift, the damage to the vehicles is minimized, and also there was flooding, and that affected us in the past. But with the drainage system that has been done, we are positive that that is closed.
Seneta maalum Isaac Mwaura amerejea bungeni kufuatia uamuzi wa mahakama kuu kufutilia mbali hatua ya chama cha Jubilee kumfurusha. Seneta